Tuko hospitali ya Aga Khan kwa ajili ya kuhani na kusaini kitabu kufuatia kifo cha mzee wetu Aga Khan wa nne, ambaye kwa ujumla amekuwa na mchango mkubwa sana kwetu Tanzania na hasa hasa katika mkoa wa Dar es Salaam. Dar es Salaam ina hospitali ya Aga Khan kubwa ambayo ina uwezo wa kuchukua wagonjwa wa nje zaidi ya 500, lakini ina uwezo pia wa kulaza wagonjwa zaidi ya 70, lakini pia pana huduma za kitabibu ambazo ni huduma bingwa ambazo zinapatikana katika hospitali hii. Na sisi tunayo furaha kubwa sana kwamba Dar es Salaam tumeshuhudia zawadi ya maisha ya His Highness Aga Khan wa nne ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana kwetu. Mtakumbuka kwamba Tanzania, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anahamasisha uwekezaji unaofanywa na serikali kupitia sera zake, lakini unaofanywa pia na mkono wa private sector. Na hospitali hii ya Aga Khan ni ushahidi wa namna mkono wa private sector unaofanya kazi kwa kusaidiana na mkono wa serikali. Serikali peke yake haiwezi, lazima ialike pia mkono kutoka private sector ili tuweze kuunganisha nguvu. Mtakumbuka kwamba hapa miezi michache iliyopita tumekuwa tukitumia hospitali ya Ocean Road peke yake ambayo ndio kitovu kikubwa sana cha ubingwa wa magonjwa ya kansa. Lakini leo tayari utakuta Mheshimiwa Rais alisaidia upatikanaji wa eneo hapa mbele ya Aga Khan, ambapo na wao sasa muda si mwingi na wao watakuwa wanashughulika sasa na magonjwa hayo ya kansa. Hii ni mfano mzuri kwamba katika ukanda wote wa Afrika, Tanzania pia tumefanikiwa kuwa na kifaa kikubwa sana cha PET CT scan ambacho kinafanya diagnosis ya kansa kutoka kwenye a very primary stage, na hiyo ndio ya huduma ambayo pia itakuwa inapatikana Aga Khan. Kwa mantiki hiyo tunaweza tukakiri kwamba Mheshimiwa Rais anawapa pole sana Aga Khan Hospital na management yote kwa ujumla kwa kuondokewa na kiongozi mkubwa mwanzilishi, lakini kiongozi ambaye brain yake, moyo wake, nguvu zake tumeweza pia kufaidika sisi kama Watanzania. Na mwisho, Mungu aweze kuwabariki sana, na hasa katika kipindi hiki kigumu muendelee kushikamana, lakini zaidi tuendelee kuona ujuzi, uzalendo, taaluma ambayo inaweza kuendelea kufaidisha sisi kama wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amempenda zaidi na aweze kumuhifadhi mahali pema peponi. Amen.